Hey guys, what's up? My name is Nelly. If you are new to this channel, this is a reaction channel. We react to loyalty test, pop the balloon and find love. So today we have a couple here. So this couple, this man was married to this lady, the bigger one. They are all in black. The little chubby one. And then he just decided to marry another wife, and then he officiated the marriage, meaning they are now legally married with the other one. So he had babies with this one, and then he just decided to leave and marry another one. So he alternates. Only that before this young wife, he had not married, but eventually he found someone else. What men do, what men do. Hey, what men do. Anyway, let's enjoy this video. Let's enjoy this video together. I will translate where necessary.
I'm here with our people of the day. Angels, waambie jina.
Hello Angel, I'm Zakayo.
You're Zakayo. Uko salama?
Niko salama.
Karibu sana. Hi.
Hi, I'm good.
How are you? Salimia Angels.
Hi Angels.
Waambie jina.
My name is Susan Amasu.
Uko aje siku ya leo?
Niko salama.
Okay.
Ya, sina neno.
Sawa, karibu sana. Hi.
Hi, I'm good.
How are you? Salimia Angels, waambie jina.
Hi, Angels. I'm Joyce.
Joyce.
Yeah.
Uko aje Joyce?
Niko poa. Yeah.
Uko poa.
Mm.
Najua tulikuwa
Looking at these people, they just introduced themselves. The man's name is Zakayo, the wife is Susan, and then the other woman is the wife. Her name is who? Joy, right? So when I try to look at these two women, the chubby one is beautiful more than the other one. But you know, when people now gain the vitambi, we call them in Kenya vitambi, a little bit of some stomach, they want skinner women. So they will run from, usually if you get too fat, they will run from you and they will start now looking for little girls. That's how cheating goes on here. Definitely this man was married to this Joy lady here, and now he found this other woman, Susan. Most likely Susan manipulated him too much, but I know she didn't know he was married, so we won't put the blame on Susan because they're officially married in church. Can you imagine? And this one doesn't know. How? How? That's what I call carelessness. How can your husband marry and do a wedding and you never got to know? Wow. More than a year and you don't know. That is what I call carelessness. That's why I say if you're not checking your husband's phone, I'm telling you a lot is going on. And I know a lot, a lot, a lot of people, a lot. Hey, wow. So people, usually women say if you are checking your husband's phone, that is insecurity. Of course it's insecurity. Even you who is not checking, you're insecure. Because why are you fearing looking at his phone? Because you don't want to separate, right? You are insecure too. But anyway, the reason you should check your husband's phone or your wife's phone is for you to take care of yourself. You need to know what's going on. If he's kissing every other frog that he meets, I'm telling you, you will be sick. You will be sick. You know, my neighbor, her husband used to beat her a lot back home in Nairobi. So we could wake up because we share a wall, you know, in an estate, right? We used to go to that house and try to cool down things. So me, I told the wife, why don't you just leave this man because he beats you every other, like, and you're having so many babies. And then the woman was so pregnant with the fourth Baby. She told me, what about my kids? I told this woman, you can die even tomorrow. Your kids will be here by themselves. And guess what happened, guys? This guy got HIV, gave it to the wife. And when I left home, I left these people at home. Eventually, the husband died. Actually, he committed suicide. But he was so sick. The last time I saw him, he was just bones. And then he was going crazy, like he could just lose memory. I remember I was in my shop and called him one day and tried to talk to him. So I was asking him, do you remember me? He could actually remember me, but the next 5 minutes he had forgotten. So recently, last year, I looked for the babies because I knew they are now grown. So when I looked for them, I was so scared to ask, how is your mother? I didn't want this answer like, our mother died. And guys, that's what I got. They told me their mom died in 2015. You know, this lady was a nurse at the Gertrude's Hospital. Now, eventually she left her kids, and I used to tell her, you're going to get HIV, or this man is going to kill you, beating you up. Look now, guys, checking a phone, at least you will know what is going on. You will know, and it will help you make a decision. When you get married or when you get used to someone, it's not easy to leave them, but there are things that they do that can make you leave them. Make a decision and leave them. Some people just want to change themselves in marriage. I don't know for what reason. For what reason, I do not understand. But anyway, let's go back to the video.
Tulikuwa tumeongea na ukasema you wanted tufike hapa siku ya leo tubarizi hewa kidogo, si ndio?
Yeah.
Yes, najua there are some things you're going through na naelewa pia na nashukuru umepata wakati ukafika hapa, si ndio?
Yeah.
Now before we get to why you wanted us to gather here today, nataka Madam Susan, right? I talked to you na tuka chat kidogo hapo tukajuana, si ndio?
Ndio.
Na nashukuru pia umeamua kuitikia wito wetu ukakuja hapa siku ya leo, right?
Ndio.
Na naona umetuletea mzee.
Ah, huyu ni mume wangu hapa.
Ehe.
Ndio.
Ni mume wako.
Yeah.
For how long?
For like 1 year and a half.
Okay.
Yeah, tumejuana like it's dating of 6 months. Then tukaoana. For now we have 1 year in marriage, but dating 6 months. Now we have 1 year, 6 months. Yeah.
So you guys are newlyweds.
Yeah, we are newlyweds. Ona tuko kwa penzi ndo sasa tunaanza kupalilia, tuko hapo sasa. Hey.
Okay.
Yeah.
Mzee, kwa nini wewe haucheki ama hutaki marriage?
Si ana express, anaji-express, si hata mimi itafika wakati wangu niseme.
Sasa tunataka kusikia wewe uko happy?
Niko happy.
Okay. So harusi yenu ni ile ni gani hiyo mlifanya?
Kanisa.
Ni ya kanisa.
Si unaona?
Oh, kanisa.
Yeah, tumefanya wedding in church. Now tuko
So how much did it cost to fill your tank?
Almost $100.
How much is the car payment?
$140.
And what about insurance?
Tuko bado hatujamaliza honeymoon. Tuko kwa mapenzi hapo sasa.
Okay. And you look so young. How old are you?
I'm 30.
30.
Yeah.
Oh wow, perfect age.
Yeah.
Kuanza mambo ya familia, right?
Yeah, kwanza mambo ya familia, it's a perfect age.
Okay.
Yeah.
Na mzee wewe uko na miaka ngapi?
55.
55.
55.
Enzo ametudanganya.
Wow, 55. You look so young though.
This man just looks like 50.
Unakaa kama uko na miaka 35 hapo.
So you are lying to us. He looks like 35.
Eh.
No, he looks old. He looks old. And I think that is the reason is with this lady, 55 and 30, you know. Yeah, there has to be something that has happened. When you see people in these weird relationships of very big age differences, there has to be something that has happened. Something, something. So definitely, I mean, if you find a 55-year-old man, how can a 55-year-old man be single? How? It's just common sense. So this lady here, Susan, did not really do her research. If she did her research, she could have found out this man is married.
At the end of it, he's just going to give in and accept.
Kuangaliwa vizuri. Kuangaliwa vizuri. Yeah.
So 55 ina maana, is this your first union with someone?
Ah ah. Bibi yangu mkubwa alikufa.
Bibi yako mkubwa alikufa.
Na mimi ni nani kwako? Na mimi ni nani kwako?
Wewe ni rafiki.
Kama bibi alikufa.
Wewe ni rafiki.
Haya, sikatai bibi wa kwanza alikufa. Na mimi ni nani kwako? Juu nimesikia huyu akisema ati ni bibi yako.
Wewe rafiki yangu.
Na mimi ni nani kwako?
Wewe rafiki yangu tu.
Hapana, hebu niambie mimi ni nani kwako?
Wewe ni rafiki yangu jamani.
Baba Kim, mimi ni nani kwako?
Si
Mimi ni nani kwako Baba Kim? Mimi ni nani kwako?
And I
wewe ni rafiki yangu.
Mimi ni rafiki yako aje na tumezaa na wewe watoto wawili?
listen to the accent of this man. He sounds like a Luhya,
Eh?
Mimi ni nani kwako?
you know?
Huyu ni mume wangu.
And this
Mimi tumezaa
Wewe nakujua kama rafiki
women are
na wewe watoto wawili.
yangu.
Kikuyus. So I'm smelling something. This man must be having some jums. Eh? So apparently he told the new wife his wife is dead, and she's right here. She's right here. You know, the audacity, someone just decides to say the wife is dead and she's still alive. And this pretty wife, you know, is a pretty wife, only that she has some weight, but she's more prettier. So they have kids.
Nilikuwa rafiki yako. Nilikuwa rafiki yako.
Kwani ukisaidiwa nikikusaidia paka
Hebu wewe nyamaza wewe na uniondokee. Tumezaa na wewe watoto wawili.
Huyu ni mume wangu.
Nikiwa rafiki yako.
nikikusaidia paka nikuwe useme mimi ni wako.
Si mambo na kunisaidia.
Eh.
Wewe ulikuwa bwana yangu na tukazaa na wewe watoto wawili.
Aya, hebu. Aya, sawa Joyce, nataka tu calm down. Hebu simama hapo hivyo Su tafadhali. Unasema huu ni mume wako, si ndio? You do you know this lady?
Ndio, ni mume wangu. Asimjui, namuona leo.
Sawa, unasema mzee unajua Joyce. Unamjua kivipi?
Kama rafiki yangu.
Rafiki yako ama bibi yako? Si uonge ukweli.
Rafiki yangu.
Mimi ni rafiki yako ama ni bibi yako?
Eh, rafiki yangu.
Na uambie huyu tumezaa na wewe hadi watoto wawili. Na tumekaa na wewe miaka 5. Uongee ukweli.
Wewe ni rafiki yangu.
So you have been with him for 5 years.
Na tumezaa na yeye watoto wawili, vijana wawili.
Okay.
Huyu hana bibi mwingine, ni mimi.
Unasema mimi
Na wewe mpaka
We,
si bibi yako.
amenioa. Si unaona pete?
bebu huyu ananiwekelea.
Wewe hebu nyamaza kwanza, hebu nyamaza kwanza.
Huyu
Wewe hata hauko hapo. Wewe hebu nyamaza.
Huyu ni mume wangu.
bebu huyu anatuharibia, anataka kutuharibia.
Ati mimi ni rafiki yako. Mimi ni rafiki yako.
Eh, wewe ni rafiki yangu.
Mimi si bibi yako.
Ah.
Na watoto tulizaa na wewe. Nikiwa rafiki yako.
Nilikuwa nakusaidia tu.
Si mambo nakusaidia.
So
Unanisaidia aje na tunazaa na wewe?
I want to understand something, Joyce. Mzee, so ina maana you know Madam Joyce. Unamfahamu vyema.
Eh.
Okay. Hebu tuelezee the nature of your friendship. Ni aje, ni mko mabeshte kivipi na mlijuana lini?
Tulianza kuzoeana wakati alinililia shida yake, nikaanza kumsaidia
Wakati gani huo? Miaka ngapi hiyo imepita?
kama miaka 3 huko nyuma.
Miaka 5.
Okay.
Miaka 5.
Sasa nilikuwa namlipia rent, nanunua chakula
Only 12% of women-owned firms actually serve.
wako.
Huyu bwanangu anasaidianaga.
Wako. Watoto wako tumezaa na yeye.
Okay.
Watoto wawili vijana.
So according to him, wewe unasema huyu mama ulikuwa unamsaidia tu. Kwa nini ulikuwa unamsaidia? Hakuwa anajiweza?
Hakuwa anajiweza. Wakati tulikutana akanililia shida yake, nikaanza kumsaidia.
Si mambo na kujiweza, alikuwa bwana yangu. Vile bibi na bwana wanaishi kwa nyumba moja.
Ni bwana yako aje na mjaoana?
Tulikuwa tunakaa na yeye hivyo. Na tukazaa na yeye watoto wawili. Kwa hivyo uongee ukweli.
Huyu ni bwana wangu.
Huyu ndio bibi yangu.
Wewe Baba Kim, ongee ukweli. Mimi ni rafiki yako ama ni bibi yako?
Wewe ndio rafiki yangu, tumejuana tu.
Na tukazaa na wewe nikiwa tukazaa na wewe nikiwa rafiki yako.
Wao watoto wako watafutie baba yao. Wachana na mume wangu.
Sasa wewe ni rafiki, kwani huwezi saidia mtu?
Tulizaa na wewe nikiwa rafiki yako.
Sasa hebu nimuulize swali kwanza Joyce.
Hapana.
Mzee, unasema huyu ni rafiki wako tu, si ndio? Watoto ambao wako na yeye because she is crying about her kids. Wewe unajua watoto wake?
Kuwaona tu, si anajua tu, ninawaona tu, nawajua kuwaona, lakini sio wangu.
Kuwaona aje na ni wewe ulizaa hao watoto?
Watoto wake.
Watoto ni wako.
Yeye.
Watoto wake ni watoto wako.
Watoto wa rafiki yako si wanakuwa tu kama wako, lakini sio biological father.
Now they are asking him if he knows this Joy has kids.
Hapana, ni yeye. Kwa nini unadanganya Baba
He said yes. How do you know the kids? The kids that belong to your friend are as good as your kids. Of course, you know this man, oh my God. Wow. Okay, let's continue.
Kim?
Eh?
Kwa nini unadanganya?
Huyu ni bwana wangu na hana watoto.
Ah,
Kwa nini wewe toka hapa.
Hana watoto. Hana watoto.
Wewe toka hapa wewe.
Hakuna kuzaa amezaa.
Wewe toka hapa.
Nilimwambia sina watoto.
Wewe. Hebu nikwambie.
Nilimwambia sina watoto.
Hebu ongea ukweli Baba Kim.
So hebu tu relax kidogo.
Ambia huyu. Hapa wewe. Hebu kwenda huko wewe.
Tu relax kidogo. Simama tu hapo tafadhali.
Hapana.
Let me ask something. Kwa nini unapigana na Joyce, unamjua?
Unanijua, wewe unanijua.
Eh.
Huyu ni bwana wangu, mtu alitoka kule ametoka, akuja aseme mume wangu ati tumeoana na yeye kwa kanisa ati ni bwana wake.
Okay. Aha.
Na pia mimi ni bwana yangu.
Siku ya harusi alikuwa pia asikuja kupinga hiyo ndoa. Alikuwa wapi akisema huyu ni bwana wake?
Okay.
Wewe hata ndio
Hapana, huyu ni mume
So
hata hujui ni nani.
wangu.
siku ya harusi she did not show up to aseme yeye ndo mke.
Hakushow up
Sikujua,
kusema.
Eh.
sikujua.
Hata wakati watu waliuliza kama kuna mtu ana kipingamizi ya ndoa, hakuna mtu alitokelezea.
Na sikujua kama kuna harusi ilikuwa inaendelea.
Okay. Eh.
Hakuna, sikujua kitu kama hiyo.
Eh.
Huyu ni mume wangu.
Huyu alinificha sana.
Eh. Sasa hebu nijue wewe ulijua aje kuna harusi iliendelea?
Sikujua.
Kwa sababu I know you knew after the fact washaoana.
Mimi nakuanga mama kanisa.
Okay.
Sasa nikapewa kazi ya kulikuwa na wedding kwa church yetu. Nikapewa hiyo kazi ya kutafuta mtu wa video na mtu wa picha.
Okay.
Sasa nikiwa pale YouTube nikaona picha ya Baba Kim na msichana hapo.
Nikampigia simu nikamwambia
Ai, mimi nikaassume, nikafikiria maybe ni relatives alikuwa amesimamia.
So how careless can this woman be? So she's saying she is
Okay.
Ai, kuangalia vizuri ni yeye ameoa.
actually the one who was given the responsibility of looking the photographer.
Nikaona ni yeye ameoa. Mimi hata sikuamini.
So she's the one who serviced the wedding.
Nikampigia simu nikamwambia
In short, she's saying she's Mama Kanisa. So she's the one who actually looked for people, the photographer. So when she went to check the video, that's when she sees her husband. The husband already married. How? How careless can someone be? Be sensitive. A woman should be very sensitive. Like, you cannot just be there in the background and be insensitive like this.
akuje kwa nyumba. Kuja kwa nyumba. Na akakuja. Vile alikuja kumuuliza hata hakuongea, akaenda. Na hata hajawahi rudi, na hata simu hachukuangi, na hata nyumba halipangi, na watoto apeangi chakula huyu.
So after ulimuconfront kuhusu yeye kuoa mke mwingine ndo alikataa kukuongelesha akakughost.
Juu alijua nimejua ukweli huyu.
hapana, huyu ni mume wangu.
Alijua nimejua ukweli.
Hakuna cha ukweli.
Alikataa na alistuka sana vile alijua nimejua.
Alikuwa amekuoa lini?
Alistuka sana.
Ngoja kidogo mam. Sasa,
Na hata mambo ya huyu alinificha sana, sikujua. Hata ni vile nilienda YouTube
Hapana.
nyamaza tu kidogo.
nikaona. Kwa nini ulifanyia hivyo Baba Kim?
Wewe ulikuwa rafiki, hukuwa wewe ukuwa bibi yangu.
Mimi sikuwa rafiki yako. Mbona unasema nilikuwa rafiki yako na tukazaa na wewe nikiwa rafiki yako? Mimi nilizaa na wewe tukiwa rafiki, na nikiwa rafiki yako Baba Kim.
Tuchaoana. Wewe si baba ya watoto
Mimi nilikuwa rafiki yako.
Huyu ni mume wangu.
wako.
Ana pete.
Wewe sasa unaingililia wapi?
Nimeolewa.
Wewe una pete si kitu.
Angekuwa amekuoa, angekuwa ameniambia ana bibi mahali.
Mimi tumezaa na yeye.
Hakuna mahali ashaniambia ana bibi.
Tumezaa na yeye watoto wangapi?
Nimeenda kwao.
Hebu nyamaza wewe.
Najua familia, unajua familia yao wewe?
Sasa before tufike hapo, let me ask something.
Unajua?
Wewe Baba Kim, mambo ambayo Joyce anasema ni ukweli?
Ni uongo.
Alikuita kwa nyumba akakuuliza kwa nini umeoa mke mwingine ukakataa kumjibu?
Ehe. Nilikuita.
Singejibu sababu mimi si bwana yake.
Okay, ni sawa.
Lakini nilikuita na ukakuja.
Alikuita ukakuja.
Ulikuja kama nani?
Ni rafiki tu.
Ehe.
Si ulitaka kujua tu vile naendelea.
Hakuna rafiki aje.
So kama alikuwa rafiki wako na anakuuliza kuhusu your marriage, kwa nini hukumueleza kama rafiki wewe ushapata mke umeoa?
Ehe. Na ukatoka ukaenda.
Silijua anataka kunikatalia na si mimi si bwana yake.
Kukukatalia nini? Wewe ni bwana yangu na huyu ndio anafaa aende.
Huyu si bwana yako.
Na watoto unalea.
Kama
Wewe ndio naamua.
Watoto unalea.
ulisaidiwa na mume wangu, usiseme ni bwana yako.
Wewe ndio naamua.
Watoto unalea.
Huyu ni mume wangu.
Usiniruke hapa ati mimi si na hao watoto unasema ati si watoto wako.
Huyu ni mume wangu.
Sasa
Hao ni watoto wako.
Wewe ndio unajua baba, wewe ndio unajua baba yao.
ngoja tusikie this side of the story. Let me ask you something, Sue. Wewe umekuwa na huyu mzee for 1.5 years, right?
Ndio, yeah.
Na unasema haukukuwa unajua ako na mke mwingine?
Sikuwa najua na mke mwingine mahali. Yeah.
Wakati mlianza mahusiano, what was the story? Kwa sababu naona ako na miaka 55 na wewe uko na miaka 30. Kwa kuna age difference hapo.
Bibi yake alikufa.
Okay.
Alikuwa mgonjwa.
Okay.
Hiyo ndo mimi alinielezea. Na kwa kweli hata mtu akifiwa na mke wake hawezi kataa kuolewa na eti juu amefiwa. Mimi nilimpenda vile yuko. Na ako na mtoto mmoja mkubwa sana.
Okay.
Yeah.
So hiyo story ya mke wake kufa ni kweli?
So it's true this guy was married before and the wife died.
Mzee, ulikuwa na mke mwingine akafariki? Is that something that you also know?
So he took that, he grabbed that opportunity to get a new wife.
Hiyo ni kitu nilikuwa najua. Lakini sijui watu wao na yeye hajui watu wetu.
Wewe haujui watu wao.
So I'm sure after staying with this
Lakini
Kwa nini haujui watu wao?
wife for 5 years, now he decided to
Tuanze hapo.
si lazima niwajue, lakini tulikuwa
get another one. Usually what happens is these men sometimes they fall into traps of women. They fall into traps.
So, and the only thing I blame men for, they do not know how to say no, or they always choose to say lies. I don't know why. Instead of just telling a woman, I'm married, okay? If you want to be in a relationship with me, just know I'm married. Usually what they do, they lie. They lie. They will always say they are single when they know very well they are married. So this guy now has two sons with Joy. So at this point now, he's denying his own kids. I wonder, now he has a new wife. Suppose this wife never gives him kids and it remains that the only kids he has are Joy's kids. So how will you explain this to these kids when they grow, when you are really denying them in public like this? Wow. Man, just say the truth. Nobody will crucify you.
Tunaishi na yeye Baba Kim.
Yes, mke anafaa.
Tunaishi na yeye
Yes,
So
Baba Kim.
mke anafaa kujua.
watoto wenyu wawili ambao ni wako na yeye.
Hey, everybody. Look, Otter is one of my absolute.
There's a hidden 5-minute credit trick that.
Okay, so hii ni the video that you saw on YouTube.
Niyo
Nataka uconfirm kama this is you and Mr. Zakayo.
Yeah, hawa ni sisi. Yeah, unaona hata hapa vile alikuwa ananivalisha pete. Yeah, huyu ni mimi.
Okay.
Yeah, na huyu ni mume wangu.
Hiyo ni nyenye?
Eh, hiyo ni sisi.
Okay. So this is the video that you saw, si ndio?
Hii ni yenyewe niliona.
Ambayo ilikuonyesha mume wako ambaye umekuwa na yeye.
Na nikampigia akakataa. Yaani hakuongea vile alikuja kwa nyumba, nikamuuliza hiyo story. Alienda na hajawahi rudi tena.
Huyu najua ni mume wangu.
Okay. Sasa relax, iko wapi call logs zako?
Yeah.
Nataka utuwekee namba ya mume wako tuone kama iko kwa hii simu. Aya, mzee.
Niona?
Umeseviwa nani?
Ti Baba Kim.
Baba Kim. Umeseviwa Baba Kim kwa hii simu kwa nini?
Huyo ni nani? Huyo ni nani?
Ananiwekelea.
No, no.
Kukuwekelea nini? Kwa nini sikuwekelea mtu mwingine
Ananiwekelea.
Hebu nione vizuri.
nikakuwekelea wewe?
Simama
Si
Kwa nini sikuwekelea
hapa Joyce.
uliona
mtu mwingine?
Simama hapa Joyce.
mimi ndio mwanaume nakuja tu huko kwako peke yangu ndio kaniwekelea.
Baba Kim?
Unakuja kama nani?
Ngoja Joyce. Kwa nini amekusave Baba Kim hapa?
Baba Kim kiaje hapa?
Ananiwekelea sababu aliona naweza msaidia.
Ndiye akusave Baba Kim?
Aliona tu naweza msaidia ndio akaniwekelea.
Hebu mwambie ukweli.
Ah. Mbona amekusave Baba Kim hapa?
Hao watoto si wangu.
Watoto ni
Nimekataa.
Na mbona anakusave Baba Kim?
wako. Watoto ni wako na lazima utalea hao watoto.
Ananiwekelea ananiwekelea tu nikuwe
Wacha kuruka.
Nyamaza mama.
wakuwe wangu. Anataka tu wakuwe wangu lakini si wangu.
Ah.
Acha aseme baba yao.
Uko baba is Baba Kim ni hii bwana anakusave Baba Kim?
So wewe
Hilo nataka kujua.
Ni kuniwekelea tu.
kwani anakuwekelea nini?
Kwa nini sikuwekelea mtu mwingine?
Amekusave Baba Kim?
Kwa nini sikuwekelea mtu mwingine?
Hakuna mwingine alikuwa anakusaidia.
Hao watoto lazima utalea wewe.
Hakuna mwingine alikuwa anakusaidia, ni mimi tu.
Hata kwa nini sikuwekelea mtu mwingine?
Sasa nataka kwa sababu mzee ni kama unatudanganya, twende kwa messages. I want to go through your transactions. Unasema kuna hapo nyuma before saa hii hakusaidii. He was sending you money, alikuwa ana provide.
Alikuwa ananitumia pesa, alikuwa anafanya shopping, nyumba alikuwa analipa kila kitu.
Okay. Sawa. Acha tuangalie.
Wewe
Aya,
utajua, wewe utajua.
Ona bwanangu wewe.
sasa Su nataka uangalie hapa. Hizi ni transactions. This is 4000 ambayo imetumwa from your man
Yeah, hata namba ni yake.
to Madam Joyce, okay?
Yeah.
Aya, tukiteremka hapa, hii ni 3500 imetumwa bado from yeye.
Yeah. Yes.
So nataka umuulize kwa nini hizi transactions zilikuwa ni za nini?
Alikuwa anatuma za nini?
Hizi transactions.
Nataka umuulize kwani unataka kumjibia?
Hapana. Kuna watu sisi hutumia pesa wa kusaidia.
Okay.
Sasa unajua siwezi anza kumjudge na maybe ni hawa watu tulikuwa tunasaidia.
Amewahi kuambia ananisaidianga.
Ngoja mama.
Unaona watu ni wengi, hata wengine sijuagi wenye yeye husaidia.
Amewahi kuambia ananisaidianga.
Na pesa ni nyingi hutuma, hata zingine ni mimi hutuma.
Okay.
Yeah.
Sasa hii haikuwa Kumsaidia, alikuwa analea watoto wake.
So hii transaction hapa, hebu fungua tena.
Watoto wake.
Transaction haikufanyi ususpect anything?
Transaction sidhani naweza fanya suspect. Juu zile pesa tunatuma ni mingi na tunatuma kwa watu different. Wengine hata sijui.
Okay.
Yeah.
Sasa mi nataka niulize mzee, ngoja Joyce, for the purpose of clarification, kwa nini umekuwa ukitumia Joyce pesa?
Alikuwa analea watoto wake.
Kwa sababu alinililia na nikaanza kumsaidia, sikutaka kumwachilia alale njaa na watoto.
So, ulikuwa unawasaidia watoto wake kama tu
Nilikuwa namsaidia kama mtu tunajuana na yeye, kama
Kama baba yao na mume wangu. Kama baba yao na mume wangu.
Huyu ni mume wangu.
rafiki tu, kama rafiki tu,
Nyamaza wewe, usi unaongea nini wewe?
Point of correction. Mume wangu.
Hebu nyamaza.
kama rafiki.
So kwa nini uliacha kusaidia rafiki yako all of a sudden wakati amekuuliza kuhusu mke?
Ehe.
Niliona ameniingilia, nataka kunikatalia na mimi nataka kuendelea na maisha yangu.
Kukukatalia nini?
Okay.
Lazima ulee watoto na uambie huyu ukweli, umwambie mimi ni nani kwako.
Sasa fungua simu. I want to see some of the pictures you have been taking with this man over the years. Kuna zile zenye ulionyesha za kitambo kidogo mkiwa na familia yako yote na wewe, watoto na yeye.
Eh, tukiwa wote, tukiwa wanne. Eh,
Tuonyeshe hizo. Let's see those.
ndio hizi.
Haya. Wow. Okay.
Sasa ruka hiyo. Hiyo nayo utasema aje?
Sasa hapa and
Hiyo nayo utasema aje?
they look very happy.
Hapa. Yeah.
Mtu akiwa na rafiki yake si mnaweza, mtu na rafiki yake si mnaweza pigwa picha,
Hiyo nayo utasema aje? Si mambo na rafiki.
Ngoja
Ona.
mnapigana picha.
mama, ngoja.
Mtu ukitembea na rafiki yako si mnaweza kupigana picha, sio shida hiyo.
I want your wife to see.
Hizi picha ni za nini? Na kwanza wewe uko hapa na umemshikilia vizuri sana.
Si ni rafiki tu.
Ehe.
Utashikilia rafiki hivi kweli?
Mbona sijamuambia tulioana?
Haki Zakayo. Utashikilia rafiki hivi?
Ni rafiki.
Hapana.
Rafiki mgani?
Zakayo, ongea ukweli.
Rafiki mgani tunashikana hivyo?
Ni rafiki mgani mtapiga picha mshikane hivi?
Rafiki mgani? Ehe.
Huyu ni rafiki tu.
Sasa wewe unafaa unyamaze sasa.
Haya, hapa kuko na those two boys
Umeona ukweli?
Na hawa vijana wawili na wewe uko katikati yao.
na kijana na mzee.
Watoto, mi napenda watoto lakini si ati ni wangu.
Watoto unapenda watoto wako.
Nyamaza mama, nyamaza.
Napenda watoto, lazima ningepigwa na wao picha. Lakini ni rafiki, yeye ni rafiki tu.
Sasa hiyo unafaa umwelezee yeye kwa sababu yeye haelewi.
Hebu niambie. Sielewi hapo. Kwanza hiyo picha mmepiga mkiwa wawili na mnashikana.
Ehe.
Hapo sielewi. Ni nini inaendelea?
Mwambie ukweli.
Fungua.
Urafiki tu. Hakuna maneno mengine kubwa.
Hebu jaribu kunifafanulia urafiki wa aina gani? Hii mpaka mnapiga picha mmeshikana.
Si alikuwa tu rafiki.
Rafiki gani mnapiga picha mmeshikana hivyo? Mmeshikana kwanza kimapenzi.
Mwambie ukweli.
Ni nani huyo?
Alikuwa tu rafiki.
Sasa si umejionea? Si umejionea wewe?
Haya, ngoja kidogo, kuna videos hapa. Uliamua kuacha kusaidia Joyce.
Nilipata anataka kunikatalia na ndio nikatoroka, nikatoka huko kama sitaki kumwambia maneno yote.
Kwa sababu mi nimeanza kushangaa, wewe umepanga a whole wedding, umedate msichana for a whole 1.5 years na how you didn't know anything about it.
Mimi sikujua, ni kama alikuwa ananificha juu hata kwa hiyo nyumba hakuwa anakuja ati kila siku. Alikuwa anakuja kwa wiki, anakuja kama siku 3 ama siku 2. So hizo siku zingine ananiambia ako kazi.
Mimi jambo la kushangaza ni unajua mume wangu anasaidia.
Wewe nyamaza wewe.
Mume wangu anapenda kusaidia. Tumesaidia watoto wengi. Tumesaidia mpaka wengine tunasomesha. Tumesaidia mpaka watu hawajiwezi huku. Sasa mpaka ma children's home tumeenda sisi kusaidia. Huyu mama kama alikuwa anasaidiwa, akataka kukwama na mume wangu.
Hapa mlikuwa wapi? Let me just reduce the volume. Ma'am, this is a video of Joyce na mzee.
Mwenye.
Nataka uone vizuri. Wako somewhere wana dance.
Ehe.
Kweli?
Huyo ni rafiki yangu ama ni bwana yangu?
Confirm.
Si rafiki mnaweza tani.
Hapana, hakuna. Ambia huyu kweli. Umwambie ukweli na atoke kwa marriage.
Unaniwekelea maneno. Wacha kuniharibia maneno.
Huyu ni nani?
Atoke, aache kuniharibia ndoa huyu.
Hata wewe pia unaniharibia.
Zakayo, naomba uniambie huyu ni nani?
Huyu ni rafiki.
Huyu ni nani Zakayo?
Joyce ni rafiki yangu. Rafiki tu.
Hapana, rafiki hamtafanya mambo kama haya.
Ni rafiki yako. Rafiki na
Joyce ni rafiki tu.
Rafiki hamtafanya mambo kama haya Zakayo. Huyu ni nani?
Joyce asifanye kuharibu mambo yetu.
Hapana. Hapana, niambie huyu ni nani Zakayo?
Ni rafiki tu.
Mpaka video mnapiga, mnachukua video mkishikana hivi. Picha mnapiga picha
Mama hivi mzee.
ni bwana yangu.
mkishikana hivi. Hapana Zakayo. Zakayo niambie
Huyo ni rafiki.
Ni bwana yangu na ni baba ya watoto wangu.
ukweli. Zakayo niambie ukweli tu.
Joyce usituharibie.
So, tuende kwa messages zako na mzee, tuone mmekuwa mkiongea nini.
Zakayo, niambie tu ukweli.
Aki, wacha kuangalia mambo ya Joyce. Joyce anakuharibia.
Niambie ukweli Zakayo.
Anataka kuharibia.
Alafu usonge hapa.
Zakayo, tumeoana tu.
Usikubali akuharibie.
Zakayo ndo tumeoana. Niambie ukweli.
Usikubali akuharibie. Huyu anakuharibia tu.
Mimi naharibia nani?
So huyu amekuja.
Nani anaharibia mwingine?
Wewe unakuja kuharibu nyumba, ndoa yetu.
Huyu ndio anaharibu, ananiharibia.
Usiharibu ndoa yetu.
Hebu mwambie ukweli ajue.
Sasa nataka tuingie kwa ndo hii, huyu ndo yaya. Okay. Susan, nataka uconfirm profile na namba kama ni ya mzee wako.
Eh?
Ni yeye?
Yani eh.
Haya. Kwa hiyo profile na namba kuna conversations. Hapa ni WhatsApp, okay? As you can see, there is a lot of conversation. That means they have been talking, okay?
Yes.
Now, I want to read some of the things they talk about so that we can get the context of their relationship. Ni sawa na wewe?
Okay.
Okay. Haya.
Are you tired of flipping houses, inconsistent
Mama anakutext mzee, anakuambia hi Baba Kim, uko aje my husband? Unamreplya unamwambia niko poa Makim, unasemaje? Anakutext anakuambia nataka unitumie pesa ya shopping. Wewe una reply unasema nitakutumia 500 utumie. Akakutext akakuambia hiyo haiwezi tosha, tuma 1500 cause kina Kim wako home. Ukamtext ukasema basi utategea kidogo. Okay, fungua tena, imejizima tafadhali. Haya, wakati umemwambia hivyo akakuambia saa hii ni jioni, nitangojea hadi saa ngapi? Ukatext Mama Kim ukamwambia wacha nikutumie 1000 yenye niko nayo utumiange hiyo. Ukasema sawa. Hiyo ni conversations between wewe na Mama Kim. Kweli uongo?
Ni kweli, lakini sasa hapo ni kitu gani inaonyesha ni bibi na bwana?
Fungua.
Hii ni rafiki tu.
Hizo conversation
Hiyo ni wewe.
Ni rafiki tu.
hizo.
Yeye ni rafiki tu.
Nilikwambia ukuje na ukakuja ukasema utakuja kesho, ulikuwa umesema utakuja ukiwa nani?
Sasa hebu ngoja kidogo. So hiyo conversation inaonyesha tu wewe unamsaidia kutuma pesa.
Ni rafiki.
Unamtumia pesa kama nani?
Yeye ni rafiki. Huyu ni rafiki.
Kama nani?
Kama rafiki tu.
Kama rafiki hizo message mpaka una hapana.
Hebu mwambie ukweli ajiondoe.
Huyu ni rafiki.
Amwambie ajiondoe.
Huyu ni rafiki, asituharibie.
Sasa nataka tu relax.
Zakayo, Zakayo.
Asituharibie.
Nani
Zakayo.
Wewe
huyu ndiye alikuja kuharibu ndoa yetu huyu.
Zakayo.
Anafaa aondoke.
asituharibie.
Zakayo. Wewe na wewe nyamaza, huyu ni mume wangu. Huyu ni mume wangu.
Unaniambia ninyamaze. Unajua huyu tumekaa naye miaka ngapi?
Huyu ni mume wangu.
Unajua tumekaa naye miaka ngapi?
Niondokewe Zakayo, utaniambia.
Asikuharibie.
Hizo message umesikia?
Asikuharibie huyu.
Utaniambia.
Hizo message umesikia ni urafiki.
Simama hapa. Simama hapa nisome some of the messages because clearly yes, hiyo mnaongea kuhusu pesa, which is okay, you might be helping someone. Now I want you to listen to this. Mama Joyce ana text mzee anamwambia, "Hi Baba Kim, umekuaje? Kwani hukuji na vile na kumiss?" Mzee akareplyia mama akasema, nitakuja kesho, hata mimi nimekumiss. Ukamtext ukamwambia poa na uniletee kitu. Mzee akareply akasema nitakuletea rinda. Rinda ni nini mzee?
Dress.
Dress. So ulikuwa unamletea dress kama nani?
A friend.
A friend.
Friend.
Aya, ukatext ukasema sawa mume wangu, nitafurahia, unataka nikupikie nini?
Wewe.
Fungua tafadhali. Ukajibu ukasema na wewe uningojee ukiwa tayari kunifurahisha kimapenzi.
Ehe.
Ukareply ukasema sawa my husband, utapata I am very clean for you.
Aha.
Ukamwambia nakupenda, ukareply nakupenda pia.
Hiyo nayo utasema aje? Hiyo nayo utasema aje? Utasema aje?
Yaani wewe tuko kwa mtu kama alafu unanifanyia hivi.
Tena nayo
Zakayo.
Pole. Mimi si ananiwekelea.
Huyu ndio anafaa kuenda. Huyu ndio
Sio ukweli, sio ukweli,
boma yetu.
so
Wewe ulikuja kutuharibia.
ananiwekelea.
Wewe ndio Jitoa uende.
Ananiwekelea.
Wewe ndio unafaa kutoka uende.
Ananiwekelea, nyamaza.
Angels, I'm going to cut this here. Mniambie what we are thinking.
Ananiwekelea.
That's been it from me.
Hiyo mambo sio ukweli.
And as always, giving up should never be an option. Bye. Uangalie hapa. Hizi ni transactions. This is 4,000 ambayo imetumwa from your man
Naomba niweke.
to Madam Joyce, okay?
Yeah.
Haya. Tukiteremka hapa, hii ni 3500 imetumwa bado from yeye.
Yeah. Yes.
So nataka umuulize kwa nini hizi transactions zilikuwa ni za nini?
Alikuwa anatuma za nini?
Hizi transactions
Nataka umuulize kwani unataka
Hapana. Kuna watu sio tumia pesa wa kusaidia.
Okay.
Sasa unajua siwezi anza kumjudge na maybe ni hawa watu tulikuwa tunasaidia.
Amewahi kuambia ananisaidianga.
Ngoja.
Unaona?
Amewahi kuambia
Watu ni wengi, hata wengine sijuagi wenyewe husaidia. Na pesa ni nyingi hutuma. Hata zingine ni mimi hutuma.
Okay.
Yeah.
Sasa hii haikuwa ya kumsaidia, alikuwa analea watoto wake.
So
Watoto wake.
hii transaction hapa, hebu fungua tena. Transaction haikufanyi ususpect anything?
Transaction sidhani naweza fanya suspect. Juu zile pesa tunatuma ni mingi na tunatuma kwa watu different. Wengine hata sijui.
Kwa sababu alinililia na nikaanza kumsaidia, sikutaka kumwachilia alale njaa na watoto.
So ulikuwa unawasaidia watoto wake kama tu
Nilikuwa namsaidia kama mtu tunajuana na yeye, kama
Kama baba yao na mume wangu. Kama baba yao na mume wangu.
Huyu ni mume wangu.
rafiki tu, kama rafiki tu,
Point of correction.
Ayo, unaongea nini mzee?
Mume wangu.
Hebu nyamaza.
kama rafiki.
So kwa nini uliacha kusaidia rafiki yako all of a sudden wakati amekuuliza kuhusu mke?
Niliona ameniingilia, nataka kunikatalia na mimi nataka kuendelea na maisha yangu.
Kukatalia nini? Lazima ulee watoto na uambie huyu ukweli.
Sasa fungua simu.
Umwambie mimi
I want to see some of the pictures you have been taking with this man over the years. Kuna zile zilionyesha za kitambo kidogo ukiwa na familia yako yote na wewe, watoto na yeye.
Tukiwa wote, tukiwa wote.
Onyesha hizo. Let's see those.
Ndio hizi.
Haya. Wow, okay.
Sasa ruka hiyo. Hiyo nayo utasema aje?
Sasa hapa they
Hiyo nayo utasema aje?
look very happy.
Yeah.
Mtu akiwa na rafiki yake si mnaweza, mtu na rafiki yake si mnaweza pigwa picha, mnapigana picha.
Hiyo nayo utasema aje? Si mambo na rafiki. Ona
Mtu ukitembea na rafiki yako si mnaweza kupigana picha, sio shida hiyo.
I want your wife to see.
Hizi picha ni za nini? Na kwanza wewe uko hapa na umemshikilia vizuri sana.
Sababu si ni rafiki tu.
Utashikilia rafiki hivi kweli?
Mbona sijamwambia tuoane?
Haki Zakayo. Utashikilia rafiki hivi?
Ni rafiki.
Hapana.
Rafiki mgani tunashikana hivyo?
Zakayo, ongea ukweli. Ni rafiki mgani mtapiga picha mshikane hivi?
Rafiki mgani?
Huyu ni rafiki tu.
Sasa wewe unafaa unyamaze sasa.
Haya, hapa kuko na those two boys
Umeona kweli?
Na hawa vijana wawili na wewe uko katikati yao.
na kijana na mzee.
Watoto, mimi napenda watoto lakini si ati ni wangu.
Watoto unapenda watoto wako.
Napenda watoto, lazima ningepigwa na wao picha. Lakini ni rafiki, yeye ni rafiki tu.
Sasa hiyo unafaa umuelezee yeye kwa sababu yeye haelewi.
Sielewi hapo. Kwanza hiyo picha mmepiga mkiwa wawili na mnashikana. Hapo sielewi. Ni nini inaendelea?
Kweli.
Urafiki tu. Hakuna maneno mengine kubwa.
Hebu jaribu kunifafanulia urafiki wa aina gani? Hii mpaka mnapiga picha mmeshikana.
Si alikuwa tu rafiki.
Rafiki gani mnapiga picha mmeshikana hivyo? Mmeshikana kwanza kimapenzi.
Sio kweli.
Ni nani huyo?
So
Alikuwa tu
Si
now it's
rafiki.
umejionea? Si
sinking in.
Haya, ngoja kidogo, kuna videos hapa.
umejionea wewe?
Now it's sinking in. The wife now, so they have shown photos of this man holding the other woman, Joy, in a way, a suggesting way. So that's why now Susan is asking, what kind of photos are these? This is not just a friend. Now it's sinking in. I don't know why she wouldn't believe. If a woman comes to you and tells you, we are having a relationship with your husband, or your husband is doing this, think twice. Don't just dismiss the other woman. As a woman, you should sit down, listen, and judge carefully, because these men are doing things out there. These men are doing things out there. So let's continue.
Hapa mlikuwa wapi? Let me just reduce the volume. Mom, this is a video of Joyce na mzee. Nataka uone vizuri. Wako somewhere wana dance. Kweli?
Huyo ni rafiki yangu ama ni bwana yangu?
Confirm.
Ni rafiki mnaweza dance.
Hapana, hakuna. Ambia huyu kweli. Mwambie kweli na atoke kwa gari.
Unaniwekelea wacha kuniwekelea, kuniharibia maneno.
Huyu ni nani?
They are going to messages to see what they have been talking about.
Tumeoana tu.
Usikubali akuharibia.
Zakayo, tumeoana. Niambie ukweli.
Usikubali akuharibia. Huyu anakuharibia tu.
Mimi naharibia nani?
So huyu amekuja.
Nani anaharibia mwingine?
Wewe unakuja kuharibu ndoa yetu.
Huyu ndiye ananiharibia.
Usiharibu ndoa yetu.
Hebu mwambie ukweli ajue.
Sasa nataka tuingie kwa ndo hii, huyu ndo yeye. Okay. Susan, nataka uconfirm profile na namba kama ni ya mzee wako. Ni yeye.
Ni yeye.
Haya. Kwa hiyo profile na namba kuna conversations hapa ni WhatsApp, okay? As you can see, there is a lot of conversation. That means they have been talking, okay?
Yes.
Now, I want to read some of the things they talk about so that we can get the context of their relationship. Ni sawa na wewe?
Okay.
Haya.
Are you tired of flipping houses, inconsistent results, always chasing your next deal, and constantly?
Mama anakutext mzee, anakuambia, "Hi Baba Kim, uko aje my husband?" Unamreply unamwambia, "Niko poa Makim, unasemaje?" Anakutext anakuambia, "Nataka unitumie pesa ya shopping." Wewe akakutext akakuambia, "Hiyo haiwezi tosha, tuma 1500 cause kina Kim wako home." Ukamtext ukasema basi utategea kidogo. Okay, fungua tena, imejizima tafadhali. Aya, wakati umemwambia hivyo akakuambia saa hii ni jioni, nitangojea hadi saa ngapi? Ukatext Mama Kim ukamwambia wacha nikutumie 1000 yenye niko nayo utumiange hiyo. Ukasema sawa. Hiyo ni conversations between wewe na Mama Kim. Kweli uongo?
Ni kweli, lakini sasa hapo kitu gani inaonyesha ni bibi na bwana? Hii ni rafiki tu.
Hizo conversation hizo.
Hiyo ni wewe
Yeye ni rafiki. Yeye ni rafiki tu.
Umesema utakuja kesho, ulikuwa umesema utakuja ukiwa nani?
Sasa hebu ngoja kidogo. So hiyo conversation inaonyesha tu wewe unamsaidia kutuma pesa.
Ni rafiki.
Unamtumia pesa kama nani?
Yeye ni rafiki.
Kama nani?
Kama rafiki tu.
Kama rafiki hizo message bako una hapana.
Hebu mwambie kweli ajiondoe.
Wewe ni rafiki.
Amwambie ajiondoe.
Huyu ni rafiki, asituharibie.
Sasa nataka tu relax.
Zakayo, Zakayo.
Asituharibie.
So you see, the new wife is already even violent, and the old wife is even just calm. So men, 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 men. Wow.
Ayo.
Wewe
Huyu ndiye alikuja kuharibu ndoa yetu huyu.
Zakayo.
Anafaa aondoke.
Zakayo, wewe na wewe nyamaza, huyu ni mume wangu. Huyu ni mume wangu.
Niambia nyamaza, unajua huyu tumekaa naye miaka ngapi?
Huyu ni mume wangu.
Unajua tumekaa naye miaka ngapi?
Niondokee Zakayo, utaniambia.
Hizo message umesikia?
Niambie.
Hizo message umesikia? Ni urafiki.
Simama hapa nisome some of the messages because clearly yes, hiyo mnaongea kuhusu pesa, which is okay, you might be helping someone. Now I want you to listen to this. Mama Joyce ana text mzee anamwambia, "Hi Baba Kim, umekuaje? Kwani hukuji na vile na kumiss?" Mzee akareplyia mama akasema, "Nitakuja kesho, hata mimi nimekumiss." Ukamtext ukamwambia, "Poa na uniletee kitu." Mzee akareply akasema, "Nitakuletea rinda." Rinda ni nini mzee?
Dress.
Dress. So ulikuwa unamletea dress kama nani?
Friend.
A friend. Aya, ukatext ukasema, "Sawa mume wangu, nitafurahia. Unataka nikupikie nini?" Fungua tafadhali. Ukajibu ukasema, "Na wewe uningojee ukiwa tayari kunifurahisha kimapenzi." Ukareply ukasema, "Sawa my husband." Ukareply na kupenda pia.
Nayo utasema aje? Hiyo nayo utasema aje?
Yaani wewe kiboko mtu mara alafu unanifanyia hivi. Zakayo.
Pole.
Huyu ndiye anafaa
Ananiwekelea. Si ukweli, si ukweli.
wewe kuharibia.
Ananiwekelea.
Wewe ndio unafaa kujitoa uende.
Ananiwekelea.
Wewe ndio unafaa
Ananiwekelea ananiwekelea hiyo mambo sio kweli.
Angels, I'm going to cut this here. Mniambie what we are thinking. That's been it from me. And as always, giving up should never be an option. Bye.
So guys, we have seen that.
Large corporations have made commitments to spend billions of dollars annually with
Mimi nakuanga mama kanisa.
Mimi nimekumiss.
So in most cases,
Nakupenda ubarikiwe.
I don't know what's wrong with men. Let me tell you, if you want to marry another woman or you want to have an extra woman for whichever reason, just talk to your wife. Have a conversation, give facts, tell her why you think you need another woman. Yes, she's going to be mad, but at least you've told her. Now see, this woman called Susan is married to someone's wife. I mean, someone's husband. Now she's bragging because she has a ring. Yes, officially, she's the wife. But time will tell, because we don't know whether Susan can have babies or not. If Susan cannot have babies, definitely the husband will run away. Will run away. I'm telling you. So men should just be brave enough, have conversation, talk about their issues instead of you cheating. It's tragic, I'm telling you. This woman called Joy is just calm, a calm woman, and I can say she's just a good wife. The woman that now Zakayo has married, that is fire. Fire. See? And you know, Susan, I mean, Joy is just beautiful. She's prettier than Susan. So what do men really look for? They run away from conversation. The moment you mention something like that, they start walking away. And let me tell you, conversation is very important in any relationship. It's very important. It stops so many things from happening. The moment people realize conversation is very important, everything will be okay. So now Susan is married to someone's husband. And this Joy woman, I think she's very careless. For your husband to date someone, get married, live for 1 year together, and you don't know, that is so careless. I can say it's so careless. Just like the same people who do not check their husband's phones are very careless, and they deserve anything horrible to have happened to them. Like, how do you live without even checking your husband's phone? And you know men cheat. How do you even do that? Do you even care about yourself and your kids? Guys, thanks for watching. Let me know what you think. Let me know what you think about this. Because me, I just find it so stupid for you to live with someone, sleep with someone, and you don't even know what they do in their phones. I think that is very careless and stupid. Anyways, guys, thanks for watching. Give this video a thumbs up and let me know what you think. See you in my next video. Bye.
Reply na